Ni kweli Simba msimu huu tena kwa mara nyingine hatukuwa na msimu mzuri kwa maana ya ligi ya ndani, FA na mambo mengineyo. Niseme kwamba ziko fakta nyingi ambazo zimechangia. Mojawapo ikiwemo wachezaji kupata majeruhi, wachezaji muhimu, ikiwemo baadhi ya wachezaji ambao tulitegemea watatusaidia lakini hawakuweza kutusaidia. Lakini pia ugumu wa ligi yenyewe. Ligi yetu sasa imekuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo niseme kwamba ni kweli hatukuwa na msimu mzuri, na nichukue fursa hii kuwaomba radhi wapenzi na wanachama wa klabu yetu kwamba kwa kweli kwa niaba ya bodi inayoongoza hatukuwa na msimu mzuri. Lakini sisi tunachukua kama hii ni chachu na tunachukua kama fundisho ili kuja kujipanga upya na kuhakikisha kwamba tunarudi kivingine na tunarudi kuja kushindana kwelikweli. Kwa hiyo niseme tu kwamba maandalizi yameanza. Kwanza Simba imeperform miaka 4 mfululizo. Tulichukua makombe yote 13 kati ya 16 ambayo yalishindaniwa katika miaka 4. Tuliperform katika kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo wenzetu nao walichukua kama ni chachu ya kuweza kujipanga na kuja kivingine ili kuja kushindana. Kwa hivyo niseme kwamba wakati na sisi tukiperform wengine walikuwa wakiumia. Kwa hiyo sisi tunachukua kama fundisho, lakini niseme kwamba hakuna wa kulaumiwa. Wa kulaumiwa hakuna, kwa sababu tulifanya kazi kwa pamoja, tulisajili kwa pamoja, tulipambana kwa pamoja. Matokeo tuliyopata ni ya kimpira. Kwa hivyo sisi kwenye bodi hata kama tulimpa mtu jukumu la kusajili, manake tuliridhia afanye kazi hiyo. Niseme tunayo kazi kubwa ya kufanya kama bodi. Kwanza kuangalia timu yetu, performance analysis yake, tuone ni mchezaji gani anabaki na mchezaji gani anaondoka. That's number one. Hiyo italingana na ripoti ya walimu. Lakini pia tuna mpango wa kuboresha technical bench letu kuhakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu ambao wanaweza kutusogeza mbele zaidi ya hapa tulipofikia. Lakini pia tuna maandalizi ya Super Cup. Kwa hiyo Super Cup inaanzia wapi? Super Cup inaanzia na usajili, inakuja pre-season, inakuja Simba Day, and then kuna ligi na Super Cup. Kwa hivyo bahati nzuri hivi karibuni bodi imeshapitisha kwamba tuajiri wataalamu, mmoja wapo akiwa technical director, sports science na scouting, ambao wao watakuja kutusaidia na mwalimu watakuja kutusaidia namna bora ya kusajili wachezaji ambao wana viwango ambavyo vinaweza kutusaidia, kwa sababu mchezaji kusajiliwa unaweza kumuona ni mzuri, kumbe age yake hawezi. Mchezaji mzuri anaweza kucheza kwenye ligi hii, lakini mchezaji huyo huyo akashindwa kucheza kwenye ligi hii, labda kwa factor nyingi, labda age, labda ugumu wa ligi. Kwa hiyo wako watu wanaitwa sports science, ni kazi yao hiyo kuangalia kwamba huyu mchezaji anaweza kufiti vipi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kwa sasa niseme kwamba tuko kwenye mikakati mizito kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa yote ambayo yamefanyika nyuma, ikiwa kwenye usajili hata kwenye mashindano. Na niseme tu kwamba watu wanaangalia sana hapa tulipoangukia, lakini hatujaangalia pale tulipojikwaa. Tulijikwaa miaka 2 nyuma tulipowatoa Chama na Luis, hatukuandaa wabadala wake mapema. Kwa hivyo kwa mfano tulitoa Chama, badala yake akawa Banda. Ukiangalia weight zao labda zinaweza kuwa hazilingani. Kwa hiyo niseme hapa tulipojikwaa sipo tulipoangukia. Kwa hiyo sasa tunarudi nyuma kuangalia wapi tumejikwaa ili turekebishe. Kwa hivyo mimi niseme tu wana Simba na Watanzania kwa ujumla kwamba ni kweli hatukuwa na msimu mzuri, ni kweli hatukuambulia kitu, lakini niseme kwamba tutarekebisha makosa hayo.
Ndio, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Salim TRY Again akizungumza baada ya kuona mijadala ya baadhi ya wadau wa soka kuhusiana na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kutofanya vizuri katika mashindano mbalimbali msimu huu. Lakini kubwa zaidi amewatoa hofu mashabiki, wanachama na wapenzi wa soka wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana wakae kimya, yako mambo mazuri kweli kweli yanakuja kwa wanachama, wadau na wapenda Simba kwa ujumla. Lakini pia Salim TRY Again alizungumza mengi kweli kweli, na miongoni mwa maneno ambayo alizungumza alisema tulimtaka pia Adebayor ghafla Berkane wakaingilia kati wakampa mshahara mzuri kweli kweli dola 35,000. Lakini pia tulimtaka Manzoki na kusaini mkataba wa awali na Simba, lakini akapata ofa China, wakaanza kumlipa fedha nyingi kweli kweli dola 60,000. Sisi hatuna uwezo nazo wa kumlipa mshahara huo. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo yamesemwa na Salim TRY Again, lakini alisisitiza ya kwamba Manzoki kama atamaliza mkataba wake uko China hakuna uwezekano mkubwa wa kujiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo wana Simba wasubiri mambo mazuri kweli kweli yanakuja kwa wanasoka wote, hususan mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no bla bla, lakini nikukumbusha tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Mimi naitwa Nicholas John kama nilivyojitambulisha, tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.